Mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone. Baba wa mbinguni, nyosha mkono, mkono wako, watu wauone. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba, Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba, Baba
Wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu
Oh, wauone, wauone,
walisifu jina lako.
Baba, Baba, Baba
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako.
wa mbinguni, Baba, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako,
wako, watu wauone,
walisifu jina lako.
G, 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 G.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Huu ni wakati mzuri sana wa kuwa weponi mwa Bwana kwa faida yetu sisi wenyewe. Yeah, tumekuja kwa sababu tunataka kuwa na ushirika na Mungu na hili ni jambo la muhimu sana. Wengine wanakesha mikesha yao tu isiyoeleza faida yake, lakini sisi tumekuja tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Mambo ni kujiandaa. Dunia hii ni tawi bovu, si mahali pa kudumu siku zote, ni mahali tunafanya kupita, lakini kuna mahali pale tunapopaenda ambapo ni pa milele na milele. Na tukiishi katika uso wa dunia hii, tunajua kwamba tunapambana na tunakuwa na vita na upinzani mwingi. Kuna yule adui ambaye hataki tuweze kumwona Mungu na anafanya mbinu za kila aina, anapigana mchana na usiku. Na kwa hiyo ili Mkristo aweze kuwa salama, lazima aweze kuchukua hatua kama hii, kuweza kujisongeza mbele za Bwana zaidi, kuboresha ushirika wake na Mungu kila wakati. Wakati mwingine huwa ninashangaa wakati ambapo mtu anakuja kwenye kesha na akifika tu anaketi na analala mpaka asubuhi. Sasa unashinda huyu kesha sasa, yeye anajua maana ya kesha kweli? Kwa sababu kesha, makusudi ya kuwa hapa ni kuabudu Mungu na kuboresha ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo ikiwa utakuja uketi, wewe ukiingia wewe umeshakaa na unainamisha kichwa na unalala tu, na wengine wanaomba, wengine wanasifu, wengine wanasikiza, wewe umelala tu, unakuja kuamshwa saa ile watu wanaenda nyumbani. Sasa ile inakuwa haina maana, yaani heri ungelala tu nyumbani, kwa sababu hujaleta tofauti yote katika maisha yako. Kwa hiyo ni vyema tupate kujua Umuhimu wa kitu tunapokifanya. Unajua kesha za waokovu ni kesha zito sana zenye matokeo katika ulimwengu wa roho. Kuna mikesha aina mbalimbali. Watu wanaweza kukesha kwenye disco, watu wanaweza kukesha wakiimba mpaka asubuhi, watu wanaweza kukesha katika namna mbalimbali. Ila sisi tumekuja ili tuwe na muda na Mungu. Na ndio sababu tunachukua muda mrefu, kwa sababu dunia hii inatutegemea tena. Nchi hii inatutegemea. Yesu alisema vizuri ya kwamba sisi ndisi chumvi ya dunia hii, ama ndio nuru tena ya ulimwengu huu. Halafu tunaambiwa kwamba mtu hawashi taa akaiweka chini ya pishi, bali anaiweka juu ya kiango ili iweze kuangazia kila mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba dunia hii iko gizani na inategemea nuru tutakayoiwakisha sisi. Kwa hiyo wengine wanapolala, ndio maana tunawaombea. Tumeombea watu wa huku, tumeombea wazee, watu wakina mama, vijana wa Mlundinyi hii, kwa sababu ni nani atakayeenda mbele za Bwana kwa niaba yao? Ni sisi. Wakati nchi inapokuwa na matatizo, wale wanaoitwa kuomba ni wale wameitwa kwa jina la Bwana. Mungu anasema kwamba watu wangu walioitwa kwa jina la Bwana, ikiwa nitaizuia mbingu nisinyeshe mvua, ikiwa nitaachilia tauni katika nchi, wale watu watakaoleta usawa, wale watu watakaoleta uponyaji ni watu walioitwa kwa jina la Bwana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaochukua muda huu, tunashukuru Mungu ametupa neema. Tumekuwa na mkutano wa Injili tangu jana na leo, na kumekuwa na uchovu kiasi kwa sababu ya shughuli, lakini tumesema hapana, tutakuja vile vile. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametujalia neema pamoja na mtumishi ambaye tumekuwa naye kwa mkutano pia na shughuli ambayo amekuwa nayo, na nilipomwambia kutakuwa na kesha akasema atakuja. Na tumekuwa pia na vijana, nimekuja pia na familia yangu, mke wangu na watoto, pamoja na vijana kutoka Tausa, kundi zuri hili kabisa hili. Tumekuwa naye pale tukitifua vumbi pale, tukimchezea Bwana kweli kweli. Na baada ya hapo walikuwa na muda mfupi tu wa kufika nyumbani kidogo, na tena tukakutana tuje hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yani hiyo neema ambayo ametupatia. Kwa tunaambiana na mke wangu, yani ingekuwa si masuala ya kupenda Bwana, naona tungejipatia excuse tuseme jamani, ieleweke hii, tumechoka. Lakini tukasema hapana, kwa ajili ya ile faida tunayoipata kwenye kesha hatungependa kuiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kulisikiza neno la Bwana, na ninajua Mungu ameandaa jambo ndani ya mtumishi wake. Naomba nimwite mke wangu ili amuombee, alafu amkaribishe. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi. Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika John chapter 4 verse 23 inasema, Bwana anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tumekuja katika kesha hii tunajua ya kwamba sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, si kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ile unaambiwa ya kwamba lazima ufanye hivi, lazima ufunge, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe uko na uhusiano wako na Mungu kibinafsi. Bwana asifiwe. Hao ndio Mungu anaowatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tupende kuomba ya kwamba tuwe miongoni mwa wale ambao Mungu anaowatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sitapoteza muda, acha tukaombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme usiku wa leo. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako, mtakatifu wa watakatifu. Tumeingia Bwana katika hema yako, e Jehova, umetuwezesha mtakatifu Mungu wetu. Hivyo Bwana tunakupenda usiku wa asubuhi ya leo, mtakatifu wa watakatifu. Tazama Bwana, tumekuona tangu tumeingia mahali hapa, e Jehova. Tumeona uwepo wako na nguvu zako mahali hapa, e Baba yangu. Tazama mtakatifu wa watakatifu, na mwinua mtumishi wako Mikononi mwako Bwana, atakaposimama mahali hapa Bwana, mtumie Bwana jinsi upendavyo, mfalme wa amani. Naomba Bwana ukapate Jehova kumpa neno la wakati katika Bwana maisha yetu, nalo Bwana likapate kuzaa matunda juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana usiku wa leo. Asante maana Bwana utaenda kujidhihirisha na kuonekana kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Karibu mtumishi.
Amen. Tumpigie mama makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
All the time.
God is good.
Especially today Saturday.
Aha.
Hallelujah. Namshukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Asante mchungaji kwa kujitolea kufanya kazi hii. Hii kazi inaenda na wito. Haleluya. Bila wito hauwezi ukaifanya. Kutoka Voi kuja mpaka mahali hapa kila wiki, lazima kuwe kuna kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Bwana kwa sababu ametupa nguvu. Kweli vile mchungaji anavyosema, kitambo nifike hapa Tausa nimekuwa na huduma nyingi na mwili hata ulikuwa umeanza kuchoka, lakini nikasema bado tunaendelea. Haleluya.
Amen.
Najua tunaambiwa kwamba kuhubiri 1 hour na mtu ambaye amelima 5 hours huwa zinatoshana. So ukiona mtu anahubiri usifikirie ni rahisi. Akitoka hapo na mtu ambaye amelima 5 hours wako draw. So ndio uone kwamba kama umetembea karibu wiki mbili tatu bila kupumzika, kuna hali unahisi. Lakini nashukuru Bwana maana anasema yeye huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu mpya wamngojao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kupewa nguvu mpya. Haleluya. Naomba leo upewe nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia ni kama hata haina Twitter ama Twitter imeenda. Oh. Najua mimi nakuwa fundi wa mitambo, so nikisikia ikienda vibaya. Amen. Nimekwisha ombewa neno. Nataka tuangalie kitabu cha Nehemia. Tutaanzia chapter 1. Nataka kuongea kuhusu rebuilding the broken walls. Hallelujah. Rebuilding the broken walls. Kujenga kuta zilizoanguka tena. At least kujenga tena kuta zilizoanguka. Rebuilding the broken walls ama zilizoangushwa. Tunaona kitabu cha Nehemia hapa. Tuanzie ule mstari wangapi? Wa 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, na tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Sema nikaketi. Huyo mtu ameishiwa na nguvu. Alafu alipoketi anasema nikalia. Amen. Akaketi alafu akalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wangu. Kwa hivyo tunaona hatua hapa kwamba aliketi Nehemia huyo akalia akaomboleza, tena si siku moja, siku kadha wa kadha, kisha akaingia katika maombi ya mfungo wa kuomba. Haleluya. Ili Mungu ampe kibali kwamba atakapoenda kuongea na bosi wake mfalme, kwamba apewe ruhusa ya kwenda kusaidia ndugu zake walioko Yerusalemu kuujenga tena ukuta ambao uliangushwa mpaka na hekalu ambayo ilikuwa hapo ndani imeangushwa. Ndio ujue vita vya kanisa havijaanza leo. Haleluya. Imagine watu wanaweza wakabomoa hekalu ambayo ilijengwa kwa gharama na miaka mingi, wakalibomoa, wakaangusha kuta zote na wakahakikisha kwamba wameteketeza malango yake na moto. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema ya kwamba wale remnants waliobakia baada ya ukuta kuangushwa, hekalu kubomolewa, kila mtu akawa anakimbilia usalama, wengine wakatekwa nyara. Sasa kuna wale ambao waliponyoka, wanaitwa remnants ama waliosalia, wakatoka wakaenda kumtafuta msaada. Ndio wakafika katika Nehemia, wakamweleza habari ambazo zimewapata kwamba wako katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sengine maisha yanaweza kabadilika ukajipata ukiwa katika dhiki. Bwana asifiwe. Aliposikia habari ya mambo ambayo yametokea, kazi ya Mungu imeharibiwa, watu wa Mungu wamekorogeka, wako katika dhiki, hawana mahali tena, akaketi chini. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha nguvu zilikuwa zimeisha. Kuna wakati unaweza ukasikia maneno, habari za kuvunja moyo mpaka unasikia nguvu zimekuishia. Lakini nashukuru maana Mungu anasema yeye huwapa nguvu mpya. Haleluya. Katika Isaya 40 huwapa nguvu mpya. Haleluya. Naomba Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Kila hali ambayo inakufanya unasikia umechoka, unasikia ni kama kukaa, oh, Bwana kufariji na kuwezeshe kwa jina la Yesu. So process ambayo ilianzishwa ya kurebuild huo ukuta ni kwamba kwanza aliketi, alafu tunaambiwa akaanza kuomboleza, alafu akaingia katika maombi, akafunga, akaanza kuomba ili Mungu ampe kibali. Haleluya. So kuna mambo ambayo yameharibika, lakini leo nimekuja nikuambie kwamba kuna process za kutengeneza kila kitu ambacho kimeharibika. Hakuna kitu ambacho kimeharibika kinaweza kikatengenezwa na siku moja. Bwana asifiwe. Namba 1, lazima uhakikishe umeketi, ukatulia, ukatafuta strategy ya kuweza kuanza kutengeneza tena mahali ambapo palikuwa pameangushwa. Bwana asifiwe. Namba 2, lazima uhakikishe kwamba unahusisha Mungu. Akaingia katika kufunga na kuomba. Yesu alisema namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. In other words, kuna mambo mengine ambayo bila maombi hauwezi ukatoboa. Jina la Bwana litukuzwe. Na maandiko alisema baada ya maombi alipoenda kuuliza kibali, aliruhusiwa, akaandikiwa barua kwamba aende apewe miti ya mierezi, alafu akaenda akaanza kukusanya ndugu zake. Maandiko yanasema wakaanza kujenga tena ukuta. Bwana asifiwe. Kanisa hili tunajua lilikuwa limenawiri, lakini tunajua kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuangamiza. Lakini atukuzwe Mungu, maana yeye ni Mungu ambaye anaanzisha tena. Kusudi la Mungu ambalo ameanzisha lazima litimie katika jina la Yesu. Hata wakati ule Mungu alitengeneza mpango wake kule Edeni, akasema kwamba sasa mwanadamu nimemuumba, atakuwa naishi, hakuna kufa. Shetani akaingilia kati, akaharibu mpango wa Mungu, kifo kikaingia. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa uregesho, anatengeneza kilichoharibiwa, bado akamtuma Yesu Kristo akarudi na kuregesha mpango wake tena. Haleluya! Kwamba kila atakayemwamini atakuwa na uzima, uzima wa milele, hata kufa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hali hii akaanza kujenga tena, na katika kujenga kukatokea vita, hali ya kukatisha tamaa. Chapter 4 verse 1. Maandiko yanasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana. Haleluya. Na suspect kwamba hao ndio walikuwa wahusika wa kusababisha huo ukuta uangushwe, na wakafikiria kwamba sasa imefika mwisho. Nataka nikwambie kile ambacho kimeanzishwa na Mungu. Mungu anasema pando lililopandwa na Bwana halitang'olewa. Haleluya. Na hata ukijaribu kuling'oa bado litarudishwa, litasimama na litaendelea tena katika jina la Yesu. Eti wanakasirika wakaingiwa na uchungu. Maandiko yanasema akawadhihaki Wayahudi, akasema mbele za nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hiki hizi na kifusi, naye yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hiyo madharau. Haleluya. Sanbalati na Tobia waliposikia kwamba kazi ya Mungu imeanza tena, Oh, Mungu anaenda kuanzisha na tayari ishaanzishwa. Mungu ataikamilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kanisa hili la KAG mahali hapa panaitwa Mlundinyi.
Yeah.
Shetani alifikiria kwamba amelibomoa, lakini ni wakati ambapo Mungu anataka kulijenga tena.
Amen.
Mungu ataregesha utukufu wake wa kwanza uliokuwa hapa, na this time utaregeshwa maradufu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu hakuna siku itaharibika. Watu wa Mungu hakuna siku wataharibikiwa. Ndio maana yeye akasema kwamba miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na parare Bwana atairegesha tena. Haleluya.
Amen.
Kwamba miaka inaweza ikaregeshwa, ile miaka ambayo ilipotea inaregeshwa katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba maadui wakainuka wakaanza kuwapiga vita, wanasema hawa watu wanyonge. Hey, haleluya. Wapendwa, mtu asije akakudharau. Eti anawaita wanyonge. Alafu tena wanaongea publicly. Kila mtu akisikia. Na hata sasa ninaamini kuna maneno yataongewa. Hili kanisa tunajuaga wanaanzaga hivi hivi na hata hawaendeleagi. Hao ni kina Sanbalati, wasikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Watainuka kina Mamori waseme hawa wanyonge. Hey, haleluya. Maana watawaangalia wanafikiriaga nguvu inakuwaga kwa umati. Hapana, nguvu ya Mungu haikuwagi kwa umati. Mahali wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anataka kutukuzwa hata kwa walio wachache. Hawa wachache ndio watakaoleta wale wengi. Hawa remnants ambao walibakia wachache, hawa ndio Mungu aliwatumia kujenga ukuta, na ulipokamilika wale wote waliokuwa wametawanyika wakarudi tena. Haleluya. Ninaamini wachache ambao wako hapa, hao ndio Mungu ambaye anaenda kuwatumia kuregesha hili kanisa tena. Hili kanisa linaenda kujengwa tena, litajengwa ukuta physically na litajengwa spiritually katika jina la Yesu. Na miujiza itatendeka na utukufu wa Bwana utarudi na mambo makubwa yatafanyika. Watu wataponywa hapa, watu wataokoka hapa, watu watainuliwa hapa, kanisa litajengwa hapa kwa uweza wa Bwana tupae nguvu.
Amen.
Jina la Bwana wetu liinuliwe.
Amen.
Eti wakawadharau, wanasema hawa wanyonge wanafanya nini? Alafu anasema imagine hata ukuta ambao wamejenga mbweha. Unajua mbweha ndio mnyama mdogo zaidi porini. Yeye ndo anakaa kadogo kama kambwa hivi, mbwa mwingine mdogo. Alafu anaambia eti akipanda juu ya huo ukuta unaanguka. Kumaanisha kwamba kile mnachofanya si kitu. Wapendwa, nataka nikwambie, never concentrate with the words of the enemy. Hallelujah. Sometimes enemy anaweza kawa na anaongea mpaka ukianza kuconcentrate nayo unapoteza focus. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja nikwambie kwamba concentrate na kile ambacho Mungu amekuitia. Fuatilia kile ambacho Mungu amekuitia. Usisikilize watu wanasema nini, wewe sikiliza kile ambacho Mungu anasema ndani yako. Haleluya. Wewe ndio unajijua na wewe ndio unayejua umebeba nini ndani yako. Watu wakikuangalia hawawezi wakajua. Unajua saa ingine watu wakikuangalia wanakudharau. Ile kanisa ambayo nina pastor sahihi, nilikuwa nimepatwa na mambo kama haya. Bwana asifiwe. Nikija nikakuta watu walienda, imebaki na watu kama sita, na hata sita walikuwa wanapanga kuondoka. Yaani unaingia kanisa na sio mahali kanisa yangu nimetoka iko na moto, watu wanachangamka. Unaingia kanisa mahali mnaambia watu waimbe, ni kama watu wako wagonjwa, ni kama mko matangani. Mpaka nashindwa, na hii ni kanisa gani hii sasa? Hapa sasa nitatoboaje hapa? Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu, nikafanya kama Nehemia, nikaanza maombi. Niliingia nikafunga 30 days. Baada ya hayo maombi nikasikia sauti imeniambia sasa ninaenda kuponya hili kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa hapo wanasema mchungaji aliyeondoka ni msomi sana kukuliko wewe, tena ni mtu mzima kukuliko wewe. Sasa hiyo unajua ni kijana ndio nimeoa, hata niko na mtoto wangu first born wa 6 months. Sasa wanasema huyu kijana mdogo, ikiwa mtu ambaye alikuwa hapa amesoma sana, ni mtu mzima na yeye ameshindwa, wewe utaweza nini? Kina Sanbalati na Tobia. Mimi nikasema najua jambo moja, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia, kwamba nayaweza yote kupitia yeye Bwana anipaye nguvu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaanza kuchapa kazi, kazi inaendelea, kazi inaendelea. Haleluya. Sasa kanisa linaelekea watu 100.
Asifiwe.
Amen.
Mpaka mmoja wao akaja akaniambia, na mbona Nathan watu huwa wanakudharau? Haleluya.
Amen.
Mbona watu wanakudharau na ninaona kazi ya Mungu inasongea? Nikajua hata yeye ni mmoja wao, maana alikuwa wapi akisikia nikidharauliwa? Haleluya.
Amen.
Nikajua kumbe walikuwa wakinidharau, wakiona kwamba hakuna kitu kitafanyika, lakini mambo yakafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini hata mahali hapa yatafanyika katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Hata kwa nyumba yako yatafanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho adui aliharibu akifikiria kwamba umeisha, Mungu ndio regesho, ataregesha tena.
Amen.
Tukimtafuta Bwana kwa maombi, ndio maana tumekuja hapa tuombe. Mungu atatusaidia, tutajenga mahali palipobomolewa, tutatengeneza mahali palipoharibiwa kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno ya adui yasikusumbue. Watu wana maneno mengi ya kukatisha tamaa. Haleluya.
Amen.
Wanakuambia wewe unaweza nini? Nakumbuka zamani tukianza kujenga nyumba, jirani yangu mwingine anakuja anauliza mamangu, sasa nyinyi mnataka kujenga nyumba, mnajua gharama ya kujenga nyumba? Sasa ndio mtu aanze kujenga nyumba, si amehesabu gharama akaona anaweza. Anasema unafikiria kujenga nyumba ni rahisi? Kujenga nyumba si rahisi. Maana anaona hawa watu watatoa wapi pesa, hawajui fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima nikamwambia mama, nyamaza, acha tuendelee. Hawa ni Masanbalati na Matobia. Sisi tunaendelea. Tukaanza kujenga. Alipoona kazi imeanza kuenda, unajua tulikuwa tunapitia kwake shambani, ndio sasa uingie mtoni huko. Kwetu kulikuwa kuna maji ya mifereji, tunaenda kuchota huko mitoni. Sasa unapitia kwa shamba yake ndio uende. Alipoona kazi inasongea, hawa watu ni kweli wamemaanisha wanajenga, akaenda akafunga fence ndio tusio tunapita hapo. So ukitaka kwenda kuchota maji unazunguka mbali. Hey! Mahali ambapo ungeenda dakika 7, sasa hivi unazunguka karibu dakika 20 ndio ufike mtoni. Lakini kwa sababu Bwana akiwa amekusaidia anakupatia nguvu na ujasiri. Tulipambana, tukachota, tukamaliza. Akiwa hapa kidogo anaona mchanga imeingia, plasta inapigwa, kidogo anaona stima zinaingia, anashangaa, haya, yani nilikuwa nafikiria tu ni nyumba tu ya matope, kumbe tena mpaka plasta. Kidogo akaona floor inaingia, kidogo akaona mapika imeingia, imeleta viti vya sofa. Haleluya!
Amen.
Wakafunga midomo yao. Nami natangaza watafunga midomo katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wanaokudharau wakifikiria hautaweza, wajue kwamba unayaweza yote kupitia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza fikia mahali unaona maisha yamekuwa mazito, unaona mambo hayasongi, lakini wewe msikilize Mungu. Sauti zingine zitaongea, wengine hawataongea physically, wengine wataongea, utasikia sauti spiritually katika mind yako. Unasikia sauti zinakuambia hauwezi, unasikia sauti zinakuambia hautatoboa, sauti zinakuambia unapoteza wakati. Nimekuja nikwambia endelea mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliwasaidia na wakajenga. Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema hii yote, hizi kelele zote ilikuwa ni kwa ajili wawadhofishe. Ngoja tusome hapo kidogo. Verse 9. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata watakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikiwa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, mtakaporegea watatushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lengo lao, maandiko yanasema walikuwa wanataka wafanye watu wavunjike moyo. Ukiangalia verse 6 inasema basi tukaujenga ukuta na ukuta wote ukaungamanishwa kila kiasi cha nusu na kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Sasa lazima uwe na moyo wa kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Ili utengeneze maisha yako, utengeneze boma yako, utengeneze kazi ya Bwana, lazima uwe na moyo. Haleluya.
Amen.
Unajua kila kitu kinafanyika kutoka ndani. Kama ndani yako hauna moyo wa kufanya kitu, hauwezi ukakifanya. Unajua discouragement ni lack of joy, loss of joy. Haleluya. Discouragement.
Ni loss of joy. Wakati unapopoteza furaha unakuwa discouraged. Na unajua strength yetu inatokana na joy. The joy of the Lord is our strength. Hallelujah.
Amen.
Sasa wakati unapopata nguvu ndani yako za roho ndio zinakumotivate physically, unafanya vitu. Lakini kama ndani yako hakuna furaha, unasikia umevunjika moyo, hauwezi ukafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema walikuwa na moyo ndani yao, kulikuwa na motivation, kulikuwa na strength, na spiritual power ambayo ilikuwa inawasukuma kufanya vitu. Na mimi nagombea hiyo roho iwe ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana unakuta hata wengine wanarudi nyuma, wewe unasonga mbele. Unakuta wengine wanachoka, wewe unasonga mbele, kwa sababu kuna kitu ndani yako kinakwambia songa, endelea, pambana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtu akipoteza furaha ni hatari sana. Ndio maana unasikia mtu ako kwa ndoa lakini alihama miaka 5 iliyopita. Ushaiona mtu anakuambia mimi hata nimalize miaka 10 siku moja nitaenda tu. Huyo mtu alishapoteza furaha na ndoa, hana amani tena na ndoa. Sasa ako pale tu physically, lakini spiritually alienda kitambo. Na baada ya muda kweli huyo mtu ataenda. Mtu ambaye amevunjika moyo, amesikia sauti za watu, maneno ya discouragement, anakuaga sasa anaishiwa na nguvu. Hata unakuta kama ni mfanyabiashara, badala ya kufungua saa 12, yeye anafungua saa 3 ama saa 4. Wengine wanafunga saa 3, yake anafunga saa jioni. Wengine wanachangamka, lakini yeye hachangamki. Kwa sababu gani? Amevunjika moyo. Kama ni mfanyikazi, unakuta wanaingia saa 2, yeye anaingia saa 3, lunch wanatakana waende saa 6:30, yeye ashatoka saa 5:30 jioni, badala watoke saa 10, yeye saa 9 alienda, maana hana furaha, enjoy kazi, amevunjika moyo kwa sababu ya hali, pressure na mambo ya watu ambao anasema yakamfanya akapoteza morali wa kufanya kitu. Lakini unapokuwa na moyo wa kufanya kitu, unakuta ofisi zinafungwa saa 10, mtu anakaa mpaka saa 2. Hallelujah. Last week but one nilikuwa Nairobi. Na nikaenda kusalimia rafiki yangu anafanya na Kenya Power. Imagine tukakaa kwa ofisi mpaka saa 2 usiku. Mpaka namuuliza sasa, wewe hivi ni overtime unalipwa? Anasema hata ni kujitolea tu. Yaani mpaka saa 2 uko kazini. Anasema najisikia tu yani nihudumie tu watu wa Mungu mpaka saa 2 usiku. Ni nini? Ana moyo wa kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Na mimi naomba Mungu mchungaji aachilie moyo wa kufanya hii kazi. Haleluya.
Amen.
Maana kazi ya Bwana si ya bure, tutalipwa tusipozimia mioyo.
Amen.
Maandiko yanasema tutalipwa tusipozimia. Kumbe kuna kuzimia. Hey, haleluya.
Amen.
Hey, unazimia mpaka tukisikia mambo ya kesha sema ai ai. Hey, nalala lora. Tangu nianze kesha nimepata nini? Acha nilale zangu. Tuliambiwa kuna jamaa alikuja akaniambia, lakini pastor, hii maneno unajua mimi sasa hivi hata siwaelewi. Kamuuliza kwa nini? Mimi nilipozaliwa nilikuta babu yangu alikuwa anatuambia eti Yesu anakuja. Na imagine anasema kesheni Yesu anakuja. Eti akakufa bado Yesu hakuja. Akasema wazazi wangu wakashika imani sana, wanasema Yesu anakuja, mpaka na tulikuwa tunafikiria tutamaliza shule. Na hao wakafa, tukamaliza, tumeoa. Sasa hivi nimefika miaka 40 na bado Yesu hata haonyeshi dalili yote ya kuja. Sasa hivi hata sioni nikiendelea kukesha mimi. Huyo tayari ashaanza kuzimia moyo. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba Yesu anasema atakuja kwa njia mbili. Kama hatakuja kuchukua ulimwengu mzima, atakuja kwako wewe individual. Haleluya. Ndio anasema wakati ule mtu atakapoona amechelewa, akaanza kuwapiga wajoli, akaanza kufanya mabaya, basi kwa huyo nitakuja kwake yeye personally. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo tusizimie moyo, tuendelee kupambana. Haleluya.
Amen.
Oh, hata wengine wakirudi nyuma, wewe songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio unajua kile ambacho unachotafuta. Wewe ndio unajua ile assignment ambayo Mungu amekupatia. Wewe ndio unajua ule mzigo ambao Mungu amekupa. Pambana na utaona mkono wa Bwana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ombi langu kwamba revival hii ambayo imeanza mahali hapa, ili kanisa linaenda kupanuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu tunatangaza kwamba wanaenda kuregeshwa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aliye mshirika wa hapa tunamwamuru aanze kurudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema kila kondoo anajua sauti ya mchungaji wake. Unajua mimi niliingia maombi nikaanza kumwambia Mungu, Umesema kila sauti, kondoo anajua sauti ya mchungaji wake. Mahali popote walipo, naanza kuwaita kwa majina yao wasikie sauti yangu. Hata wakiwa wamelala kwenye ndoto wananiona na wanasikia sauti. Haleluya. Nilipoanza kuomba ninaona mtu anakuja Jumapili. Hata sijafanya crusade. Yaani pastor, nimekaa nikasikia sauti nyingine ikiniambia nenda kanisa lingine liko hapo mlimani. Nikakuja, tuko karibu na kanisa lingine hapo ya Full Gospel. Nikakuja hapo maana alikuwa sijui ni wapi, nikajaribu kuingia, Roho akaniambia si hapa, ni hapo upande mwingine wa juu. Ndio nikasikia sauti hapa, na nilipoingia nikasikia kabisa nimefika. Haleluya. Nikajua kumbe wanasikia sauti ya Bwana. Nasi leo tutawaita katika jina la Yesu. Aliye wa kanisa hili aisikie sauti ya Bwana. Haleluya. Iwe ni kwenye ndoto aisikie sauti, akiwa anatembea asikie sauti ya Bwana, na aje mahali hapa kuabudu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana namsalutia huyu mtumishi wa Bwana. Ako na shughuli zake. Mtu anatoka Voi akuje hapa, kwani amekosa nini? Haleluya. Ingekuwa ni mtu ambaye hana kazi anasema pengine anatafuta pesa. Unajua watu wanasemaga eti ukitaka sasa kutajirika fungua kanisa. Unatajirika haraka kweli. Mpaka mimi nashindwa, kwani hao watu wanatajirikiaga wapi? Mbona mimi bado sijatajirika? Haleluya. Maana kama kweli umeitwa na Bwana, hiyo kazi si rahisi. Lakini kama umejiita mwenyewe hiyo kazi, basi kweli utatajirika. Maana utauza maji, utauza sabuni, utauza mchanga. Sasa hii kunauzwa vitu vya kila aina. Mpaka mapapayo ya upako. Ukija unapewa keki ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Mkanyage mafuta, mkunywe mafuta. Mpaka mchungaji mmoja alimuuliza, sasa bwana unakunywisha watu mafuta kwa nini? Akaniuliza, nilipomkunywisha huyu mafuta pepo ilitoka ama haikutoka? Akasema yenyewe ilitoka. Sasa cha muhimu si ni pepo itoke, na imetoka, basi wakunywe mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wanauza chumvi, wanafanya mambo mengi. Siku moja mama moja alikuja kanisani kwangu anasema anaumwa na kichwa haiponaki. Nikaanza kumwombea, alafu ile mnazita wige, kumbe ni wigi, ikaanguka chini. Ikianguka nikiangalia kichwa chote kimejaa chumvi. Namuuliza mama, hii chumvi yote ni ya nini? Anasema nienda kwa nabii nikaambiwa niweke hii ndio nitapona. Na umepona? Hata sijapona. Kwanza ndio imeendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Tukamwombea akapata uponyaji na akapona kabisa. So hii kazi sio vile watu wanavyofikiria. Amen. Ni kazi ya kujitolea mpaka huo umeitwa na Bwana. Haleluya. Najua mimi nilikataa hii kazi sana. Nilikuwa siipendi kabisa. Kwa sababu kuna baba yangu mwingine alikuwa pastor na alikuwa anasota sana. Bwana asifiwe. Marafiki zangu wengine ambao waliingia kwa huduma nikawa naona vile wanasota. Sasa mimi nikawa naona ni kazi gani? Na mimi kazi yangu ambayo nimesomea ni ya ujenzi. Na mimi nimekuwa nikishika ma contract. Alafu eti uniambie niingie kwa sadaka. Hai, nashindwa hii maisha inaendanga vipi? Nikasema hii kazi sitaki. Bwana, si uchague watu wengine. Mimi nilikuwa namuuliza Mungu, sinasikia hata kuna watu wanapigana kwa pulpit mpaka wanawekeana sumu. Si waite hao maana wanataka hiyo kazi sana. Anasema wewe ndo nakutaka. Anasifiwe. Kilichotokea kazi zangu zikaanza kuharibiwa, naenda nafanyia mtu kazi silipi, inakuwa ni matatizo, tunasumbuana mpaka ikabidi nikaacha hiyo. Bwana asifiwe. Kasema sasa hii nitafanya nini? Kasema wacha sasa, maana na license nianze kuendesha mabodaboda angalau yanisaidie maisha. Sasa hiyo nimeanza kuingia na ubiri sokoni na shida nikifanya fanya bodaboda. Lakini nayo ikawa ngumu, inafungwa, sipati pesa. Nang'ang'ana the whole day, hakuna kitu. Bwana asifiwe. Mpaka brother yangu siku moja nimepata 50 bob, nilikuwa nafanya Voi pale Kamkunji, hapo ndio stage yetu ilikuwa ya bodaboda. Asubuhi nimeenda nikapata 50 bob na baadaye nikapata 50 ingine, 50 nikaweka mafuta na 50 ingine nikanunua kidheri. Nikienda jioni Sofia, hapo ndio tulikuwa brother yangu last born watatu, kuna wakatikati huyo watatu. Imagine mtu mzima nimeenda kukaa kwa brother yangu mdogo. Maisha yamenipeleka eti nakimbia mwito. Namwambia imagine bro, nimefanya kazi the whole day, nimekuja bila shilingi. Nimepata 150 kideri, 50 mafuta. Akaniambia kama kuna watu wamelaaniwa dunia hii ni wewe. Na nikaona ni kweli, ni kama nimelaaniwa. Yaani Voi hii na wakati huo 2007 ndio mapikipiki zimeanza kuingia. Pesa ilikuwa Lakini imagine mataifa hawajaokoka by saa 5 wametengeneza pesa, wamefunga target na wameanza kununua miraa. Mimi hata sina hata chochote. Bwana asifiwe. Lakini nikasema itakuwaje? Hey, maisha yakawa magumu, hiyo ikashindikana. Nikasema sasa Bwana, wacha haidhuru, sasa nitaanzia wapi? Ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa nashiriki kwa bishop mmoja alikuwa anaitwa Jackson Maganga. Na kanisa ni kubwa, hata huwezi fika, hata utashindwa utaanzia, hawezi pewa hata nafasi hapo. Nikatoka nikasema sasa nitakuwa nahubiri sokoni, alafu nitakuwa ninaenda usiku na nafanya kazi ya watchman. Imagine fundi, umetoka kwa fundi, wewe ni driver, umeacha hizo zote, sasa hii umeenda kuwa watchman na rungu. Ilikuwa inaitwa Aroninja Limited. Nimepewa mishale. Jioni jioni najaribu mishale hivi, maana hata sijawahi rusha hizo mishale. Kulikuwa na upapao hapo najaribu kurusha rusha. Alafu nikawekwa kwa kanisa moja ya deliverance pale Voi. Nila kesha hapo ninalia. Namwambia Mungu, kwa nini lakini unanibadilishia maisha? Baadaye nikatolewa nikapelekwa kwa MCA Omari, ukimuuliza ananijua. Nilikuwa nafanya kazi kwake ya watchman. Na nikafanya, na unakumbuka hiyo kazi nilikuwa nalipwa shilingi 2000. Bwana asifiwe. Imagine nikitoka asubuhi nikija jioni naambiwa eti vyuma vya watu walikuwa na garage garage hapo. Vyuma eti vilipotea vya shilingi 8,000. So akaenda akashtaki kwa manager, manager akasema mambo ni mawili. Kama utashtakiwa vilipo na insurance unaweza ukafungwa. Lakini kama utalipa mwenyewe ni sawa, usipelekwe mbele. Nikasema sawa, itabidi basi nilipe mwenyewe. So akanihurumia akasema, maana wewe tunaonako unafanyaga kazi vizuri, tutakulipia half na wewe utalipa nusu. Kwa hivyo kwa miezi 4 utakuwa unakula ngiri moja, ngiri moja inaenda. Fikiria maisha ya Voi, unalipwa ngiri moja. Bwana asifiwe. Nikafika mwisho nikasema sasa hii maisha imefika mwisho. Na Mungu sasa hiyo namuuliza mbona imekaa hivi? Nakumbuka nimeenda kanisani, pastor anahubiri anasema, wapendwa, naona mtu anaenda kuinuliwa. Nasema wewe hata unaongea nini wewe? Nani ataniinua? Kwanza huyo Mungu ndiye ameharibu maisha yangu kabisa, hata sasa hivi sijielewi naenda kutokea wapi. Mungu nikamuuliza mbona unaruhusu haya yote? Akasema nataka unitumikie. Huwezi shindana na mimi. Bwana asifiwe. Ndio nikaamua kurudi kwetu Taita undani. Nilipofika hapo nikasema mimi sitaki mambo ya kutumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kufanya kazi tena, tumekutana na kazi yangu mwingine amepata tenda kubwa sana ya kujenga. Amenunua pikipiki mpya MTR 200cc. Mimi ndo namdrive maana alikuwa hajui kuendesha. Tunaenda site hii, tunaenda site hii nyingine. Hiyo wiki ambayo nimerudi, nakumbuka ilikuwa ni Tuesday usiku, naona maono. Pastor mmoja ananipigia simu alafu ananiambia nimeulizwa, nimeambiwa na Mungu nikuulize, mbona unajitumainia mwenyewe badala ya kumtumainia Mungu? Eti mbona unajitumainia mwenyewe badala ya kumtumainia Mungu? Wapendwa, tumtumainie Mungu katika maisha yetu, katika chochote ambacho tunataka tufanye, tumtumainie Mungu. Maandiko yanasema katika Proverbs chapter 3 verse 5 kwamba tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote na wala tusitegemee akili zetu, katika njia zetu tumkiri yeye, naye atayanyosha mapito. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo moyo ukawa mgumu, nikasema hii kitu inanisumbua. Sasa hii Mungu taka niue. Sasa hiyo nimepata mchumba na nataka kumuoa. Sasa hii mambo ya kutumikia Mungu mpaka saa ngapi na nataka nitafute pesa. Bwana asifiwe. Ikafika Friday, Thursday kufikia Saturday asubuhi nikaona ndoto tena. Eti niko na kidonda cha mguu. Alafu eti nakiosha, alafu kimetoboka mpaka naona upande wa chini. Hey, mama mmoja akakuja akaniambia, hey, Nathan, hey, ya. Hii ugonjwa imekupata. Nikamuuliza kwani unaijua? Akasema hii ni ukoma ilikuwa inapata wana wa Israeli zamani, wale ambao walikuwa hawasikii Mungu. Nikasema sasa hii nini tena? Alafu nikashtuka, nikaangalia mguu nikaona taona kidonda chochote. Nikasema this time round sasa Mungu ukitaka uniue mimi sitaki, nimechoka na mambo yako. Kafika Saturday, lakini hiyo voice naisikia the whole day. Nafanya kazi lakini nasikia tu hii ni ukoma iliyoshika wana wa Israeli waliokuwa wanakataa kutumikia Mungu. Nikamwambia mamangu, akasema wewe shauri yako kama hutaki kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Jioni tumetoka, nimembeba huyo mzee. Na imagine sijui ilikuwaje mambo ya ujana, mimi nikampatia helmet maana yeye alikuwa ni mzee. Mimi nikawa nateremka. Tumeiweka pikipiki free nashuka hizo mlima zetu, nashuka na gravity. Nikakutana na jamaa mwingine naye anapanda kwa kona. Nikimeepa hivi naye akapepa hivi. Nikirudi hivi, pwa!
Yaani hivyo ndo nilianguka hapo, nimezirai. Baada ya dakika kadhaa ndo nasikia watu wanapiga nduru. Wengine wanasema saidia mtumishi wako, wengine wanasema hey, hey. Nikasikia sauti imeniambia tubu kama vile Yona alivyotubu akiwa ndani ya tumbo la samaki, ama sivyo utakufa. Nikasema kumbe bado Mungu ananipea nafasi ndani ya moyo. Ndio nikajua kumbe si lazima ukiwa unaomba upigie watu kelele, unaweza omba kimoyomoyo na Mungu anasikia. Haleluya. Nikasema wewe Bwana, hata siwezi ongea, sijui niko katika condition gani, nimejua kweli siwezi jitumainia, ni wewe Bwana naye kutegemea katika maisha yangu. Sasa kuanzia leo nimesarenda, Bwana nitengenezee maisha, nitakutumikia. Haleluya. Nikabebwa na ambulance nikaletwa mpaka Pamoi, nikaja nikakaa karibu wiki nzima, nikatolewa na nikapona na nikaanza kumtumikia Mungu, na Mungu akaanza kuripea maisha yangu tena. Sema amen. Akaanza kuyajenga tena. Sasa maisha yanaeleweka. Mungu anaweza jenga maisha yako. Ukimtumainia na kumtegemea, atatengeneza, atajenga, atakuinua katika jina la Yesu. So wapendwa, tujitoe kwa Mungu, tumtumikie Bwana. Hakuna anayeweza kufanikiwa kwa nguvu zake. Hakuna anayeweza kufanya chochote kwa nguvu zake akatoboa. Ni Mungu atakaye kusaidia. Mimi nimejifundisha siwezi shindana na Mungu. Haleluya. Maana najua hata niking'ang'ana siwezi toboa. Hata leo nikisema natoka niende, naenda wapi kwanza? Kwanza niko na covenant, maana nilimwambia Mungu ukinirudisha this time round nitakutumikia. Kwa hivyo kama sitamtumikia hivyo ndo kuishi kwangu kumeisha. So mimi leo kuishi kwangu ni kwa sababu ya kuhubiri. Nikiacha kuhubiri hivyo ndio siku zangu zimeisha duniani. Bwana Yesu asifiwe. So lazima niifanye hii kazi, na sasa siifanye kwa kulazimishwa, naifanya kwa moyo. Haleluya. Maana nimeona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa, oh, Mungu ataenda kufanya mambo ya ajabu. Mlundinyi naenda kubadilika kwa jina la Yesu. Maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Mungu atatengeneza, atajenga mahali popote pamebomoka. Nyumba yako itajengwa katika jina la Yesu. Maisha yako yatajengwa katika jina la Yesu. Ni umtumainie Bwana na umtegemee Bwana. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.